Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na mshindi wa Cheka Tu 2021. Nadhani wengi wanatamani kufahamu vingi kutokea kwake. Mi pia nilikuwa natamani kufahamu vile viwanja na ile mamilioni ya pesa ambayo aliyakamata kwenye mkono wake. Tumeenda kujenga kwenye kiwanja chetu ama imekuwaje? Tuko naye hapa Leonardo na tutapiga naye story, lakini pia tunamuona kwa namna moja au nyingine anaonekana sana kwenye Cheka Tu. Kuna baadhi ya watu wanahisi labda amepata nafasi ya kuajiliwa kabisa pale. Tutazungumza naye hapa pia tutafahamu kwamba naye ni mmoja wa memba wa Cheka Tu ama uwaga anapata tu kashow fulani hivi kwenda kufanya, alafu siku nyingine anaendelea na misha nyingine. Tuko naye hapa Leonardo, mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Leonardo, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Yeah, I'm good, I'm good.
Mzee wa kufanya kazi Montreal.
Na
Hiyo sijawahi sahau kwenye maisha yangu. Nakumbuka first time naiona watu walikuwa na doubt, kila mtu alikuwa anaichukulia kivingine. Idea kile kitu ulipoitengeneza watu wakahisi kidogo kichwani hakuko sawa. Hivi unapoona mtu anaiangalia ile kazi yako alafu anasema, "Oh mama, mbona kichwani hamna kitu," waga unafikiria nini pale?
Mimi kwanza napenda waga napenda kazi ninayofanya ilete maneno controversy wazungu wanasema huyu jamaa uhalisia au maigizo, unajua zile kwa sasa ile nili act kiuhalisia kabisa kama kweli nimevurugwa. Sasa mimi ndo napenda unajua kuongelewa. Sasa kuongelewa, kuna kuongelewa kwa mazuri na mabaya. Sasa mazuri ndio vile umefanya kitu kizuri kiuhalisia. Yeah, kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Kwenye ile clip na vile ulivyovizungumza, Leonardo alishawahi kufikiria kufanya kazi ya kuingia ya kuwa mlinzi wa Montreal?
Kwa kufikiria sijawahi. Nadhani ni Tanzania nzima asilimia 99.99 hawatotaka kufanya ile kazi. Sidhani kama
Kutokana na vile ambavyo vilivyoongea ama?
Mauzauza ile kazi. Mauzauza
Ulishawahi kupata story ya mtu kuhusiana na kile kitu ambacho ulikuwa unakizungumzia na ukapata experience ya kusema, oh, kumbe hii kazi iko hivi? Ni kweli kile ambacho nilikizungumzia kina naniliu yake?
ya asilimia kubwa. Kwa mfano nasikiaga, sina evidence kabisa, ila nasikiaga kwamba mtu anaweza akafika kule alafu hajafa vizuri, alafu watu kule mabosi zake wamesha sign kwamba huyu tayari amevuta. Kwa hiyo anashindilia nyundo ya kichwa
Ili mradi unasikiaga.
ili mambo ya nasikiaga, sina uhakika. Na vingine kwamba watu wale wanakuwa wanapiga sana tungi. Piga sana tungi. Unajua mambo haya inabidi kidogo akili iruke ili ufanye kazi vizuri. Kwa hiyo nasikiaga sana.
Bwana, mimi niliona nikaanza kujiuliza ndugu yetu ameanza kuchachawa baada ya ile milioni 10 ama milioni 10 imeibiwa ndugu zanguni, ndio maana mzee baba akaanza kuvuruga, akaona hapa nati zinaanza kukatika kidogo kidogo, niingie sasa Montreal nikafanye kazi. Zile milioni 10 zilienda wapi? Mmetujengea kwenye kile kiwanja ambacho tulipewa Kigamboni?
Pale nilisema nashusha nani pale guest house. Enzi hizo nilisema kwa bado nataka nishushe guest moja matata sana pale. Ila kiuhalisia kabisa zile nilizi. Unajua mambo mengi. Alafu zile zilikuja kuondoa ushamba. Unajua kuna ushamba kwanza unasafishwa mjini kwamba jiji lipo hivi, alafu baadaye unatafuta zile hela nyingi sasa.
Sijaelewa hapo kwenye kuondoa ushamba. Bado mimi ni mshamba.
Bado wewe ni mshamba.
Natamani unielezee hapo ili ikija ikitokea nikapata hizo milioni 10 pap, najua naondoaje ushamba kupitia hizo milioni 10.
Alafu unaambiwa hamna hela mbaya kama zile za pap. Pa tena hizi hapa.
Yaani unazipata bila hata kuishughulikia sana.
Hata kama umeshughulikia ila inakuja pa.
Zote kwa pamoja.
Mipango yote inapotea kichwani.
Sasa Leonardo, hapa imebidi nisoge karibu. Kwa hata kuniambia kwenye ile milioni 10 uliyoipata mipango iliyayuka kabisa.
Mpango mmoja kwa sababu nilikuwa nategemea mtoto kipindi hicho. Kwa hiyo mipango ya mtoto iliendelea vizuri. Mtoto amezaliwa salama kabisa, kijana wangu.
Okay. Mmoja ulifanikiwa.
Mpango mwingine ni kula bata. Unajua umaskini kidogo utishe kwamba hivyo, na nilifanya vingine vya kitasnia, unajua vya chini chini. Matunda mtayaona baadaye. Tupo pamoja mwaka huu 2023. Matunda yake mtayaona sasa hivi this year.
Okay.
Kwa hiyo
Ni sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa ambacho tulifanikiwa cha kwanza ni kutuletea mtoto. Mtoto alikuja na baraka ya milioni 10, tukaenda tukampa 5 ya kwake, ikabaki 5 ya kwetu, tukala bata. Ama
unaweza kusema hivyo.
kwa mtoto alichukua milioni 5 yake.
Yeah.
Mwanetu sasa hivi ana miaka miwili.
Na mwaka mmoja na miezi miwili.
Miezi miwili. Kwa alizaliwa kwenye mwezi wa ngapi?
Yeah. Mwezi wa 12, finali ilikuwa mwezi wa 10, 12 akazaliwa.
Okay. Katoto ketu kalikuja na baraka bwana. Oya, tafuteni hela, watoto ni baraka, mnasikia hapa. Yaani mkiwa mnatafuta hela huku mwanamke au mwanaume wako kidogo mmeshapatiana kile kitu. Yaani hela inaingia na mtoto anazaliwa. Ndio maana watu wengi wanasemaga mtoto ni baraka. Tafuteni hao watoto kwanza, alafu hela zinakuja zenyewe kwa sababu watoto ndio huwaga wanaleta hela. Sawa, sasa Leonardo, kile kiwanja chetu umezungumzia swala la kushusha guest house. Una zile hati za kile kiwanja?
Yeah, zipo.
Nikajua bwana Leonardo kashauza. Unajua ukitoka kule bwana maisha ukiona kidogo yaeleweke eleweke unaweza ukajikuta unauza.
Mimi mama yangu alishawahi kuniambia hata uwe maskini vipi, mfukoni hauna kitu, usije ukauza mali zako.
Okay.
TV, sijui meza, sijui nini, kiwanja, no, no, hivyo viache. Kopa, fanya nini, ila fanya hivyo, usiguse. Kwa hiyo mimi siamini katika kuuza vitu vyangu.
Okay, sawa sawa.
Hata top up za simu waga sifanyagi. Simu waga nachukuaga mpya nyingine.
Hata zile change huaga.
Kwamba sikia nakupa hii iPhone afu na unaongeza 300,000 juu utanipa hiyo. Ah, no, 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 sifanyagi hivyo.
Hamna gezo moja.
Yeah, vitu vyangu nabaki navyo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunakuona sana Cheka Tu. Leonardo ni member amekuwa assigned na Cheka Tu ama?
Yeah, mimi ni member kabisa, damu wa Cheka Tu.
Okay.
Yeah, hilo labda wanipige wanifukuze. Ila pale ni nyumbani kabisa.
Yaani wakupigwa wakufukuze hivi hivi huwezi kukubali.
Yani vivi sing'oki.
Hivi hivi uondoke.
Yani sing'oki kabisa.
Okay.
Yeah.
Ikitokea sehemu nyingine ambayo wanafanya kitu kama Cheka Tu wanatamani sasa kufanya kazi na Leonardo, ni kipi huwa unaangalia?
Ni makubaliano kwa sababu nipo sehemu under sehemu fulani, kwa ni makubaliano tu ya pande mbili na mimi naweza kwenda kufanya. Kwa hiyo yeah, wasiporidhia basi yeah.
Okay, sawa. Tukiangalia Cheka Tu kuna watu wengi sana ambao tunakutana nao ni wakubwa na vitu vingi sana wanavyovitengeneza wao ni vikubwa. Kiupande wako Leonardo, tumekufahamu zaidi ni mwaka 2021 kama sikosei vizuri. Ukiangalia kuna watu ambao wamekuja kwa ukubwa, wanatengeneza vitu vikubwa, wamekuja kwa muda mfupi afu wanajulikana. Ni kipi ambacho huwa unakiangalia kipindi ambacho unapanda kwenye jukwaa la Cheka Tu?
Nikiwa naenda kuchekesha sasa. Kwanza ni originality. Unajua kila mtu ana nani zake, ana nisemeje, kila mtu ana haiba yake. Sisi tumemzoea huyu yupo hivi, huyu yupo hivi. Watakuja wengi ila test yako bado unayo kwamba Leonardo yupo hivi. Sasa cha kufanya wewe sasa ufanye vyote unavyojua wewe kama wewe bila kuwa influenced na mtu yoyote vile, ufanikishe pale watu wana enjoy. Kwa sababu unajua kama umeshaonekana kuna watu wanakutegemea. Kwa hiyo inabidi mategemeo yao uyafanye nini, uyatimize. Kwa hiyo yeah, do what you do, watu wa enjoy.
Okay.
Yeah, na wala siendeshwi na influence za wengine waliokuja. Unajua keki ni kubwa sana wanasema, eh?
Yeah, for real.
Yeah, alafu pia kila mtu ana plani zake na kila plani ya mtu ina muda wake. Kwa hiyo siwezi nika nani.
Okay. Sawa, mashabiki huwaga wanapenda, wanatamani kuona kitu tofauti tofauti kwa yule ambao wanamtazama. Leonardo alikuja akaja na hii stand up comedy ya kusimama kwenye majukwaa na kuperform, lakini baadaye akatuanzishia kitu kipi ambacho tulikuwa tunakiona kwenye YouTube account yake. Ile ile imekuja imekuwa kimya. Hatuoni vile vitu. Kipi kinamfanya Leonardo ashindwe kutengeneza kile kitu cha tofauti ambacho kitamfanya Leonardo azidi kuwa mkubwa?
Kuna kujifunza.
Okay.
Unajua kama ulivyosema na mwaka na kitu. Na hasa mwaka jana nilianza vizuri na clips nini, baadaye nikapotea kidogo. Sasa huo muda ambao nilikuwa dormant chini kidogo ndio muda ambao nimejifunza. Unajifunza game inaendaje, unaona watu wanakuja, unaona nifanye nini, nimefeli wapi, na pia na familia, kwa hiyo unaona ni balance vipi familia na industry ili niendelee zaidi. Kwa hiyo kipindi hicho kilikuwa cha kujifunza zaidi. Ila sasa huu mwaka watakimbia. Naam.
Huu mwaka?
Huu mwaka 2023 watakimbia, na niahidi kwamba ni pande zote. Unajua mimi napiga miguu miwili. Huku napiga Kiswahili, huku napiga Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo huu mwaka miguu yote ni kukimbiza tu.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa.
Naam.
Ulivyoniambia unapiga miguu miwili bwana, nikajua labda unapiga na ngumi kwenye miguu miwili. Kwa hiyo ikabidi sasa nika attention, kama kukimbia nikimbie, kama kuruka niruke. Maana hiyo miguu miwili unaweza kukuta huu umepiga huku afu umepiga kichwani. Oh, nikaanguka mimi hapa nikafa. Mashabiki zangu wakaanza kusema nimepigwa.
Miguu miwili, lugha zote mbili.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa mwaka huu 2023 Leonardo katupania sana.
Sana.
Na inaonekana kuna vitu vikubwa ambavyo ametuandalia. Ni kipi ambacho umetuandalia 2023 before hatujairudia Cheka Tu kwanza?
Kwanza kabisa na show yangu.
Okay.
Show yangu inaitwa Comedy Mania. Comedy Mania, na kwa mara ya kwanza kabisa tutaifanya Mikasa Lounge Riverside pale Ubungo. Itakuwa Alhamis ya tarehe 23 mwezi huu wa pili saa 1 usiku. Nipo mimi, ni show yangu, mimi ndio headliner, na niwahakikishie tu kwamba nimeandika vitu vikali. Ogopa sana, nilisali kwanza kabla sijaandika hivi vitu.
Uli?
Nilisali
Okay.
kwanza, sijawahi kusali kwanza kabla ya kuandika. Waga nasali kabla ya kupanda kwenye stage. Hii nilisali kwanza kabla nikaandika.
Afu ndo ukaja ukaandika. Okay.
Naam. Kwa hiyo show nimeiandaa vizuri na nyuma kuna watu ambao wana CV nzuri kwenye hii tasnia ambao wame back up hii show wameandaa. Kwa hiyo upande wa content upo vizuri na kuna surprise kibao. Surprise kibao, lineup ya comedians wapo vizuri kabisa. Yeah, kwa hiyo
Tusubiri vingi hapo kati.
vingi, wala msisubiri, mje tu. Mje tu hiyo siku yenyewe.
Tuje tu. Okay, sawa. Kwenye hii show ambayo Leonardo ameiandaa, Comedy Mania, tunamtegemea kumwona nani ndani yake? Tunategemea kuona comedian wengi ama hii show itakuwa organized na Leonard kama Leonard atafanya yeye kama yeye, hatakuwa na wale comedian wengine, hatosindikizwa yes na wale comedian wengine, atafanya yeye kama yeye kuonyesha ukubwa wake zaidi.
Watakuwepo, nitakuwa mimi kama headliner, mfunga show au mwenye show pia. Alafu pia kutakuwa na wengine. Unajua wanasema Mungu anavyofanya kazi anakuinua wewe ili uwainue wenzako, unajua eh? Kwa hiyo mimi nimeinuliwa na Cheka Tu na Boskoi, unajua eh? Ehe, wana wengine wani wa Cheka Tu ndo wameinua mimi. Kwa hiyo sasa mimi nachukua hii fursa na fursa yangu niliyopewa mimi kuleta wengine pia. Kwa hiyo kwenye hiyo show yangu ya Comedy Mania ya Alhamis tarehe 23 kuna wengine ambao hawajapata fursa ya kuonekana sana.
Okay.
Kwa hiyo wataonekana pale, na kuna wengine baadhi ambao wameshaonekana. Kuna mwanangu anaitwa Conqueror, unamfahamu Conqueror? Fundi sana.
Fundi sana kwenye uchekeshaji.
Fundi sana.
Itabidi hiyo siku niwepo, unajua?
Uwepo.
Hiyo siku nitakuwepo. Mimi napenda sana kucheka.
Huyo hapo atakuwepo, nitakuwepo na mimi na wengine sasa ambao wana vitu vizito ila tu hawajulikani sana. Sasa ndo watajulikana kwenye Comedy Mania Alhamis.
Okay, sawa. Comedy Mania imebeba artist wa kutoka ni wale ambao wanajulikana, baadaye tukikutoa wewe. Kuna hao wengine ambao umenitajia ambao hawajulikani. Kuna artist mwingine ambaye anajulikana, labda atakuwa anamsindikiza Leonardo kwamba huyu ni partner wa Leonardo kwenye hizi kazi ama?
Kuna zile surprises nilizozisema zile.
Okay.
Sasa ndo hiyo package ipo kwenye hiyo surprise.
Okay. Kwa tutegemee kuwaona wale ma celebrity ambao huwaga anapandaga nao sana kwenye Cheka Tu.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Okay, sawa sawa. Bana, mimi nasubiri vingi hapo kati kwa sababu hiyo siku natamani niwepo alafu niwe mbele pale kabisa, yani niwe naangalia kitu kinachoendelea kwenye Comedy Mania. Kwenye hii industry kuna comedian wengi sana sana. Na tukiangalia sio rahisi kwa comedian kusimamisha show yake yeye kama yeye. Kwa Leonardo imemuia vipi urahisi kuweza kusimamisha kazi yake yeye kama yeye na kutaka kuifanya, kuonyesha watu kwamba mimi I can do it myself na pia naweza nikawainua watu wengine kwa kutumia mimi?
Wanasema maendeleo mazuri, maendeleo ya watu wengi. Hakuna kitu ambacho unaweza ukasimamisha peke yako. Na wanasema pia omba Mungu akupe watu sahihi. Kwa hiyo mimi naamini kwa sasa nimepata watu sahihi ambao naweza nikakaa nao nikazungumza vitu vikaanza kufanyika kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo sasa hivi nina watu ambao nimekaa nao na vision zangu na vision zao zimeingiliana, ni kitu kimoja, na step ya kwanza ndio hii hapa Comedy Mania.
Okay.
Yeah.
On thing of that ni kwamba Leonard kwa sasa hivi yuko chini ya management ambayo ina manage yeye kufanya kitu fulani na kitu fulani.
Yep.
Okay, ni management ya watu, ni mtu mmoja ama ni crew ya watu ambao mmekutana, bosi fulani anatoa hela mpunga wapa tuingie sehemu fulani, ama ni watu ambao mna share idea, bwana tupeleke kitu chetu sehemu fulani fulani fulani, tutengeneze kitu ili mradi tuingize mpunga tuweke mezani?
Huyu mtu ni taasisi.
Okay. Ni mtu lakini ni taasisi ya watu wengi.
Yaani ni mtu ana CV kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Ndo ambaye anamuorganize sasa hivi Leonard.
Naam, tunashirikiana.
Okay.
Ila yeye, unajua mimi nimekaa ki content zaidi, yeye amekaa ki kuangalia mbali zaidi, unajua, yeah, kwa hiyo tunashirikiana.
Sawa sawa. Neno moja kwa wale macomedian wenzio ambao huwa mnafanya nao sana kazi Cheka Tu, lakini hawajawa na hiyo vision ya kuona mbele kusema we can do ourselves. Tunaweza tukafanya Cheka Tu, lakini pia tunaweza tukatengeneza kitu chetu pembeni ambacho kitaendelea kukuza vipaji vya watu wengine ambao tuliwaacha chini.
Kwenye comedy kila mtu ana vision zake, unajua kuna wengine wanawaza kwenda wao kama wao bila kuwa na kitu pembeni, ila mimi nimeona tu binafsi ni vizuri zaidi kunyanyua na wengine. Yeah, kwa hiyo siwezi nikamwambia wafanye kama mimi kwa sababu kila mtu tu ana vision zake, ila ni vizuri Mungu akikupush na wewe wapush na wengine. Yeah.
Sawa sawa. Mimi natamani kuuliza hili swali la kizushi. Kuna baadhi ya watu waga wanazungumza sana hili kwenye mitandao. Ukiwa kwenye majukwaa makubwa kuna kale kamtetemeko fulani hivi. Yaani huwezi kuperform vizuri kama hujajiandaa kishirikina. The way they said, sio mimi, ni maneno yao. Kiupande wa Leonard, anapopanda kwenye jukwaa waga ana kale ka ushirikina kake anakafanya ndo aende ka perform, ama yeye waga anaenda tu kwa kumuomba Mungu, bwana mimi pale hata kama nitatetemeka vipi ila nitafanya cha kwangu.
Kwanza nahisi ni ngumu sana kwenye comedy kuingiza uchawi. Unajua kitu kama kinachekesha kinachekesha, unajua. Inabidi uroge watu wote ili mtu asicheke. Yaani mimi huwaga naenda na Mungu wangu, ingawa siendi sana siendi sana kanisani, ila najitahidi na salisali.
Unambeba beba Mungu wako unaenda naye.
Imani ipo na bado sipo kwenye mambo ya uchawi.
Okay.
Yeah, ila kutetemeka kupo hasa mwanzoni mwanzoni ukiwa huna uzoefu, unajua ila baada ukiwa na uzoefu nini, umejiandaa vizuri, sidhani kama hauhitaji uchawi.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia wachekeshaji wenzio bwana. Wengi wao wanao believe uchawi upo. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kasema hapa uchawi hamna. Alafu baadaye huwa anakwambia mwanangu nimepita pale kwa ule mganga wangu kaniambia Leonardo ananiroga. Kuna wale ambao wapo wa design hiyo. Tunaongea hapa anasema uchawi hamna. Alafu akitoka hapa anaenda nimepita bwana, nimeambia Leonardo ananiroga na akachota nyayo zangu kabisa wale.
Issue ni elimu tu. Issue ni elimu. Unajua uchawi upo sawa, ila
Ona wewe unaaminigi uchawi upo?
uchawi upo. Uchawi upo, ila mimi sijawahi kuutumia na sitegemei. Ila mambo yanabadilika, unajua unaweza ukachapwa na uchawi ukasema au mimi ndo nimekaa kizembe. Unajua kwamba usikute mimi nimekaa kizembe bwana. Unaweza kuchukua kwako, vinakutana katikati, vina neutralize, basi kila mtu anaenda na 50 50 zake.
Okay. Ila Leonardo yeye hajawahi kupigwaga na uchawi.
So far sijawahi. Yeah.
Ila unaamini uchawi upo?
Naamini upo, na labda kwa hivi ambavyo vinakuja kufanyika naweza nikachapwa na mauchawi mawili matatu, unajua
Kulingana na hivi?
ambavyo vinaenda kufanyika kwa nguvu za Mungu. Labda naweza nikapigwa na mauchawi mawili matatu. Yeah, huwezi jua.
Hatuwezi kujua, tuendelee kumuomba Mungu asije akatuletea hivyo vitu.
Amina, amina sana.
Sawa, sasa Leonardo, tunapanga tena kupata mtoto wa pili.
Huyu mtoto wa kwanza ni
Alikuja na baraka
alikuja na baraka. Alafu sasa huyu ndo mtoto wa kuniletea utajiri, unajua unajipima. Asikwambie mtu, ukiwa baba ambaye una mtoto unalea, ndo kipimo halisi cha pesa zako. Unajua ukiwa unaishi peke yako, ukiwa unapata tu hela ya vocha ya kula, unajiona kumbe hela ninazo eh? Kumbe hauna, maskini. Ukiwa unasomesha, unalisha mtoto na bado una hela extra, ndio unajiita kweli mimi ni na hela. Kwa ni kipimo halisi.
Hapa sasa umenifunza kitu.
Umeona eh? Yeah, karibu sana. Waga natoa mafunzo kama hivi mara moja moja ukiamua.
Nikaribie kwenye mara moja moja.
Yeah, ukiamua.
Umenifunza kitu kwenye hilo, nimeanza kufikiria na mimi kuwa mama kwa sababu napata kweli hela ya vocha, nabadilisha badilisha kidogo, leo hivi kesho hivi, naendaenda sana klabu, nasomesha mtoto mmoja, ni mdogo wangu, sio mtoto wangu mwenyewe, ni mdogo wangu namsomesha. Lakini unajua kale kaela bado kakikaa ndani, una 20,000 iko nazo, mimi hela ninayo bwana.
Hela ninayo.
Oh, kumbe mpaka uwe na unalea huku una majukumu yawe mengi mengi.
Yeah. Alafu pia uwe na stress. Unajua Naomba nisiliseme hili swala.
Hilo la stress nalitaka ili nijue nazipataje hizo stress za kunifanya mimi niendelee kufikiria kutafuta hela zaidi.
Kuna ma stress ya mapenzi unajua, unapigwa stress ya mapenzi, stress ya majukumu.
Okay.
Alafu ukiwa na moyo wa kuendelea kupata hela zaidi, unasema kweli hapa Mungu yeah.
Speaking of stress, Leonardo ana stress za mapenzi ndio maana anazidi kutafuta hela.
No. Kwa sasa sina stress za mapenzi.
Mama mtoto yuko vizuri.
Yeah, yupo vizuri sana.
Okay.
Yupo vizuri kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, hajawahi kukupaga stress.
Mimi ndo nilimpaga stress na yeye akaanza kunipa stress.
Wifi yangu hiyo.
Yeah, baadaye ndo tuka clear mambo safi.
Alikupa stress za nini? Alikupa stress za nini?
Mimi ndo nilimpa.
Wewe ulimpa stress za nini?
Sasa haya mambo inabidi tuandae kama siku nyingine.
Leonardo, subiri kwanza.
Yeah.
Ulikataa mtoto au? Maana hizo za kukataa mtoto zinakuwaga nyingi.
No, hapana. Yaani kitu ambacho mimi siwezi kufanya ni kukataa mtoto.
Okay.
Kwa sababu sio kila sehemu, ya mimi ni mtu fulani ambaye
Mapenzi sana ya mtoto.
nampenda sana mwanangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo si
Hizo stress zilikuwa za nini ndugu yangu?
no, unajua ukipokea milioni 10 pa kama nilivyokuambia kuna vitu unajua unaanza, unajua akili mjini hapa unajua Mbona kama anaweza kufanya chochote unajua ile DM umeingia toto zo hello hi hello Leo nini, watu wanakuita nickname Leo Lee.
Najua. Okay.
Sijai kuitwa Lee mimi.
Ndio zilianzia baada ya kupokea ile hela.
Kwa sasa unakuta una nani nao?
Okay.
Shetani anakuchukua.
Anakuchukua kutokana na zile hela. Kwa alikuchukuaga shetani akakupeleka huko.
Na mimi nilikuwa najua shida ni hela.
Okay.
Nikasema basi ngoja ni wapi ziishe, nianze sifuri. Si nataka hizi.
Sijaelewa kwenye hilo pale mpaka nibakie nacheka yani. Ukaondoka nao sasa ili mradi zile hela ziishe uanze tena sifuri.
Ili waniache sasa. Maana isiwe kesi.
Kwa sasa hivi wamekuachilia ndugu yangu.
Niliwaacha mimi. Unajua, niliamua kuna muda nilifika nikasema jua bwana haya mambo ni ya kuacha. Ni muda sasa kufocus na future. Kama nilivyosema mwaka huu 2023, kuanzia mwaka huu wanajua ni mazishi. Yeah, kwa hiyo.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa yani ile milioni 10 ile ilimfanya ndugu yangu akabebwa mazima.
Nisikufiche, milioni 10 ni ndogo.
Ndogo sana.
Kama upo mjini unajulikana na usipotuliza akili, 10 ni ndogo sana. Hata ukituliza, yeah, 10 ni ndogo.
Kwa Leonardo hiyo milioni 10 ilikuwa ndogo sana. Ndio maana akachukua.
Ni kubwa, imenisaidia vitu vingi sana, vingi sana. Ila usipokuwa na mipango tu mizuri na akili yako isipotulia ni ndogo sana.
Ila wadada wa mjini, naomba niseme neno moja hapa kwenye hili. Mmemfanya ndugu yangu mkamfanya mkamchukua shetani kwanza, mkamshawishi shetani. Akaja akambeba ndugu yangu Leonardo. Leonardo akaacha familia, akaacha mke na mtoto.
Hapana. Sijaacha familia.
Ukawa nayo lakini ukawa nayo ila ukawa huko huku na huku.
Sijawahi kuacha familia hata siku moja.
Kwa ukawa huko sehemu mbili.
Hivyo unaweza ukasema hivyo.
Sawa. Akawa yuko sehemu mbili.
Alafu kingine uzuri sasa, walikuja kipindi ambacho damu bado inachemka unajua kijana.
Kipindi kile ulikuwa bado kijana.
Hata sasa hivi.
Sasa hivi ushakuwa baba.
Hivi vitu vikija umezeeka, alafu ndo unapewa milioni 50 pa, alafu watoto ndo wanakuja hivi. Wewe ujuage wazee wale ambao wanapewa kiinua mgongo kile.
Unajua?
Unakuta mwalimu kastaafu kapewa milioni zake 60, hajawahi kupata milioni 10 za pa. Siku mbili tu imeisha.
Aziza.
Kesho stroke pa. Kesho kutwa tunaye.
Tunaye.
Kuf 1960 kuz.
Kwa hiyo hiyo milioni 10 ilikuja pa na wadada wakaja pa wakaenda. Ingekuwa tayari ushaenda enda kidogo naye tungekukosa, ungepata stroke alafu.
Ya, sasa ndio maana nasema elimu muhimu sana. Unajua ukiwa hela zikipotea alafu unakuwa hauna mbele wala nyuma, unaweza ukaingia hata kwenye madawa unajua. Ila elimu inasaidia, inakwambia kwamba wewe mdogo wetu tulia. Wewe una degree, una bachelor, una safari ndefu sana. Una miaka mingapi? 24, 3 ngapi? Relax, mambo mazuri yanakuja.
Okay. Hata kama uliwapa lakini bado unaamini zitakuja nyingine.
Na uhakika kwa tunapoenda hivi wanaweza karudi tena.
Wakarudi tena.
Yeah.
Wakamshawishi tena shetani arudi kwako.
Sasa hivi kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio.
Hakuna kitakachonishinda.
Na shetani hataingia kwenye maisha yako.
Katu Waswahili wanasema.
Shetani hutoingia kwenye maisha ya Leonardo sasa hivi kwa sababu ameshajipanga.
Tena shetani na mama mkwe wako mtakuwa mnalia.
Kipindi hicho tayari zile milioni 10 zimerudi, zimeongezeka tena nyingine.
Sio 10 sasa. 10 mara 10.
Atakuwa milioni 100.
Yeah.
Ah, okay.
Tena ni dollars.
Dola za Kimarekani.
Dola milioni 100. Yeah.
Kipindi hicho tayari umesha.
Hizo sawa sawa na kama bilioni ngapi hivi? 230 hivi.
Hawana, mimi sitaki kuzungumza sana, lakini mmemsikia Leonardo alichokisema bwana. Huu mwaka ni mwaka wake. Na kuna wengi wamejipanga kwenye huu mwaka. Kwa hiyo muendelee kujipanga. Mimi nataka tu niendelee kuangalia ni nani anayenichekesha, nani anayenifurahisha, kwa sababu mimi wote ni wangu, alafu wote ni familia. Au sio? Nilikuwa na Leonardo na umemsikia tumezungumza mengi sana. Na kikubwa ambacho amekizungumza na nimekiweka kwenye akili yangu ni kuhusiana na milioni 10, lakini pia ni kuhusiana na show yake ambayo anaenda kuifanya hivi karibuni. I mean ni kesho tarehe 20, si ndio?
Tarehe 23 Alhamis.
Tarehe 23. Okay.
Alhamis tarehe 23 mwezi wa pili, Mikasa Lounge, Riverside.
Okay.
Saa 1 usiku, tickets 10,000 regular, VIP 20,000.
Tarehe,
Safi kabisa bei che.
yani hataki mambo mengi. Ni bei yetu tu ya kawaida ya kirafiki ambao unaweza ukaenda ukaenjoy show yako, ukacheka, ukafurahi, ukaongeza siku za kuishi, lakini pia ukapata elimu kuhusiana na milioni 10. Labda unaweza ukapata tu bahati mbaya ukajua tu ni kiasi gani unaweza ukakaa na shetani pembeni. Maana dada wa mjini wakamfuata ndugu yangu, wakamwambia muda huo alikuwa na shetani, wakaongea ongea naye, shetani akashauriana naye, ndugu yangu alivyokuwa mwepesi sasa akakubaliana na shetani, wakaondoka naye huku ana familia huku maskini.
Maskini ya Mungu.
Pole, usije ukalia sasa.
Hamna, nipo vizuri. Unajua hivi vitu, ni mambo ya uzoefu tu. Yeah.
Ulishazoea kuchukuliwa na shetani na hao dada wa mjini.
Hapana, ndo mara ya kwanza. Ila ni experience ninayo tayari unajua.
Okay. Okay.
Yeah, kwamba kosa si kosa, kosa kurudia kosa.
Sasa kwa sasa hivi umeshazoea. Okay.
Nasema wadada wa mjini.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi umeshazoea. Ikija ikitokea unajua hapa nataka niliwe hapa.
Ila mimi nahisi issue zaidi ni kutafuta hela nyingi. Yani hiyo ndio issue kubwa. Tusiseme sijui kwamba ndo nimeacha sifanyi tena. Hamna kitu, uongo.
Huo utakuwa ni uongo. Huo ni uongo.
Tafute pesa nyingi, pesa za kutosha ili usiseme unahonga, niseme nimempa.
Kwa kumbe zile ulihonga. Si ndio ulichokisema hapa?
Hapana, sijaonga. Unajua kuonga ni kutoa, unajua kutoa. Unajua kama mwanaume ukiwa unataka starehe lazima ulipie.
Okay.
Sasa kulipia ndo labda unaweza kusema ndo kuonga kwenyewe huko.
Okay. Sawa. Jamani, mmemsikia ameshajikanyaga mwenyewe, amerudi kwenye engo yangu ile ile kwamba zile milioni 10 alizihonga. Sawa, hakuzihonga zote, milioni 5 aliacha nyumbani, milioni 5 ndo akaenda kuhonga. Kwa hiyo hata kama mkimsema, msimseme sana. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza ukatucheki kupitia 0712334444. Alafu kama unatamani kushare story yako na sisi, unaweza kutucheki pia kupitia namba hiyo hiyo 0712334444. Naomba nizungumze hili. Napenda sana komenti zenu, napenda sana mnavyotucheki, napenda sana mnavyotutafuta kwa ajili ya kushare na nyinyi story zenu ambazo mnatamani sisi tushare. Ila hizi namba ambazo tunazitaja, hizi namba sio za watu ambao tunawafanyia interview. Hizi namba sio za watu ambao tunaongea nao, na hii namba ambayo nimeitaja sio ya Leonardo jamani.